Baba, mimi nimekataa. Kama utaendelea hivi, mimi nitamwambia mama.
Unataka nikufukuze hapa nyumbani na urudi huko ulikotoka? Hata huyo mama ambaye unataka kumwambia usimkute hapa eh? Wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Nikae nianze kuficha huku na kule? Unajua kabisa ninachokitaka. Kwani unafikiri kwamba nini ambacho kitatokea? Hakuna kitu chochote kitakachotokea. Zaidi sana maisha yako yatabadilika na utakuwa na maisha mazuri eh? Utaacha kufanya hizi kazi za ndani. Huko unakoelekea unafikiri utafanya hizi kazi za ndani mpaka lini? Umeshakuwa mtu mzima sasa.
Baba, mimi niko tayari uweze kunifukuza kuliko uweze kunidanganya nikafanya kitu ambacho mimi sitaki. Wewe una mke wako, sasa kwa nini unakuwa ukinisumbua mimi? Baba, sio kitu kizuri. Paula akijua hili pia litakuwa ni tatizo. Mimi siko tayari kuweza kufanya chochote, na hata ukiamua leo hii uweze kunifukuza, mimi niko tayari kabisa, nitarudi nyumbani.
Sasa sikiliza nikuambie, pesa ninayokupa ni nyingi sana. Nitakupatia kazi ambazo hutakaa usahau katika maisha yako. Nimekupa kazi kidogo tu, kazi ambayo hata kuumiza haiumizi, na ungeishi kama mfalme katika nyumba hii, lakini unajidai kwamba wewe sasa unataka kuniambia wewe ni bikira ama uko tu hapa baba baba ili nikuone kama vile unanisumbua, ni mtu ambaye anajiheshimu hapa na pale, lakini kumbe hamna chochote eh? Eti
Niko tayari kufanya kazi, hata ukinipatia kazi ngapi, kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini iko kitu kingine unachoniambia siwezi kukifanya. Nisamee baba, mimi niliambiwa niwe nafunga miguu na sio kuifungua miguu, na niliambiwa niheshimu nyumba za watu na sio kumdharau mama mwenye nyumba. Sitoweza baba, mimi siko tayari kwa hilo. Leo umeamua kuja nyumbani mwenyewe bila hata kulazimishwa, mwenyewe umekuja nyumbani. Haya, niambie, kimekuleta nini hapa nyumbani eh? Ni nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani? Kwa sababu ninavyokujua wewe ulivyokuwa na jeuri na madharau, ukasema unaondoka, umepata kazi, ukaleta na kiburi, mama, nimepata kazi, siwezi kukaa tena hapa nyumbani, nakaa kama mzigo, unanitukana hapa. Haya, leo umekaa hapo kwenye kiti asubuhi na mapema, wewe ni mwanga. Eti Lorenzo, nini kimekurudisha?
unajua tatizo lako mama yangu, yaani hata umpokei mtu vizuri ukasubiri anataka kusema nini, yaani tayari umeshanipokea kwa maneno. Mama, unajua wewe ndo chanzo cha mimi kutoka hapa nyumbani na kwenda kuteseka huko barabarani. Ngoja nikwambie, kazi niliyopata mama ni kizungumkuti, kizungumkuti, kizungumkuti. Nawaza kila siku, kazi gani hii eh? Mambo yanaenda yanakuwa magumu tu, kila wakati yanakuwa magumu. Wewe unajua mama, mi nafanya kazi gani? Mimi ni sawa tu na mfanyakazi wa ndani.
Sasa ulitaka nishangae kwamba wewe ni sawa na mfanyakazi wa ndani eh? Kwa ile kazi ambayo nilikukuta unafanya kule kwa Gift, una tofauti gani na huyo mfanyakazi wa ndani? Sikiliza nikwambie Lorenzo, kwa sababu unapenda kuishi maisha ya rahisi, kwa sababu unapenda vitu vya mteremko, na bado utafanya kazi, utateseka. Hiyo kazi bado utafua mpaka nepi za watoto, wakati mtoto wako mwenyewe ujue anakula nini, wala hata hujawahi kuhangaika. Huna chochote unachokijua kuhusiana na ule mtoto, hata anaendeleaje. Nakwambia na bado,
Mama, unaona sasa, yaani mimi nakuelezea vitu vingine, wewe unaleta vitu vingine. Hatujamaliza katika swala langu, wewe unaleta vitu vingine. Huko nilikotoka nimeona manyanyaso yanazidi, kwa hiyo nimeamua kuondoka na kurudi hapa nyumbani. Mama, mimi sina mahali pengine pa kwenda, na kiukweli pesa mimi sina. Mimi nimekuja tu hapa nyumbani niweze kukaa na kupumzisha akili yangu. Nimechoka na manyanyaso niliokuwa nayapata huko, na bado wewe unaniletea vitu vingine. Mama, hebu niache, mimi sina pesa, niko kama unavyoniona.
na bado nakwambia Lorenzo, na bado Lorenzo, yaani katika hii dunia utahangaika, utaenda huku, utaenda kule, Usipotumia akili, ukaruhusu akili yako ikaweza kuwa ya kiutu uzima, utaendelea kuteseka.
Hivi dada, kwa nini usimpe hiyo nafasi tu huyu? Ha? Nilikuwa namtaka, lakini niseme tu ukweli, anaonekana anakupenda wewe zaidi, na mimi sioni sababu ya kuweza kumng'ang'ania Kambangwa. Kwa nini usimpatie nafasi? Unajua dada, mimi sijawahi kuona mwanaume yoyote katika maisha yako. Nashangaa dada yangu, vipi? Kwani kuna tatizo gani? Mbona yani yeye yuko kimwenyewe mwenyewe tu, shida iko wapi eh? Eti dada.
Maimuna mdogo wangu, kama nimeweza kumlea Rayu mwenyewe, nikakaa naye mwenyewe na hakuna mtu yoyote aliyenisaidia, tena katika mazingira magumu, huyu Kambangwa mimi wa nini? Wewe unamwona Kambangwa kuna mahali popote atakaponifikisha? Yeye mwenyewe maisha yake anahitaji msaada. Amekuwa kama mwanaume ambaye amechanganyikiwa na hajielewi ni nini ambacho anataka na nini ambacho anataka kufanya. Umesikia mdogo wangu? Hebu tuachane na hayo bwana.
Dada, ni kweli, lakini hujui labda unaweza kumsaidia. Dada, nilichotaka tu kujua ni kwa nini wewe unapoona mtu anakufuatilia ama anataka kuzungumza na wewe kuhusiana na swala zima la mahusiano, huwa unajiweka mbali sana, na wakati mwingine huweza hata kumchukia huyo mtu. Nilitaka kujua tu kwamba dada yangu umeshatendwa kwenye mahusiano ama umepitia changamoto za mahusiano ambazo zinakufanya wewe uweze kujisikia kama mtu ambaye kidogo. Hebu nielezee, manake sielewi.
Maimuna, mimi sitaki kukumbuka ya huko nyuma yaliyonitokea. Kiukweli, kwa hawa wanaume mimi sijawa na stori nzuri kuwahusu, na katika maisha yangu nimekuwa ni kama mtu ambaye kwa kweli sieleweki. Nina bahati mbaya na niliamua kuishi mwenyewe na ninafurahia maisha ya kuishi mwenyewe. Mdogo wangu, sitaki kukukatisha tamaa, lakini mambo ni mengi. Inabidi ufunge mkanda na ujipe moyo kweli kweli pindi unapoingia katika mahusiano.
Hivi baba, wewe unakunywa pombe mpaka unaanguka unatengua kichwa? Pombe gani hizo za kutengua kichwa? Ukiona hivyo, wachana na hizo pombe, sio nzuri. Kwa nini unashindwa kuelewa baba? Unajua wakati mwingine napata changamoto kubwa sana na ninajiuliza, hivi babangu wewe una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani? Unajua baba, mimi sikuelewi kabisa. Yaani kuna wakati mwingine napata changamoto, tena changamoto kubwa kabisa, kwa sababu sio kawaida. Unalewaje baba mpaka inatokea kitu kama hicho? Hivi nikuulize, mimi na wewe ni nani mlevi? Eti nilikunywa pombe? Ulinipa hizo pombe? Ulinipatia pesa za kunywa hizo pombe? Unajua wewe Farida, wewe ndo ungetakiwa uwe mstari wa mbele kama mtoto wangu kuweza kunishughulikia, lakini nilisikia ile maneno ambayo ulitoa. Unatoa maneno mabaya kwa baba yako, alafu unakuja unakaa kwenye machela hapo kwenye sijui hii nini ya kusukumia wagonjwa. Mimi na wewe sasa ni nani mlevi? Unajua Farida, wewe, mimi sikunywa pombe, ilitokea tu kuna mtu ananipiga zaiko langalanga.
Baba, baba, nakwambia sasa hivi wamekutengua shingo, kinachofuata ni parapanda itakulilia. Ngoja nikwambie, kama unategemea mimi tena nije nihangaike eti na kuja kutafuta pesa ya kuja kukutibu baba, wakati pombe unakunywa mwenyewe, utasubiri sana. Yule Zuena kujilizaliza kule nyumbani ndo nimetoa visenti vyangu vikaja hapa hospitali. Lakini nataka nikwambie mzee wangu, ukiendelea kwa tabia hii, ukiumia, hatutokuleta hospitali. Tutakupa dawa za kienyeji ili ukae hapo. Kama utaoza utaoza, kama nini kitatokea kitatokea.
Hivi Farida, wewe una matatizo gani lakini eh? Yaani mimi nioze? Hivi Farida, wewe ni mtoto wa nani wewe? Ndio maana nasema wewe weusi uliozidi nao ina tatizo. Wewe sio mtoto wangu, kwa sababu uweze kukaa hapa na kuanza kumtakia baba yako mambo mabaya mabaya eh? Yaani unashindwa kumtakia baba yako mambo mazuri, unamtakia tu mambo mabaya mabaya, alafu hivi baba, hivi baba, hivi baba. Wewe ni nani wewe?
Napata wakati mgumu kuweza kujua kwamba wewe ni nani hasa.
Marco, mi naumwa. Naumwa mpenzi. Yaani naumwa. Marco, yaani mi naumwa unanitizama tu. Jamani mpenzi wangu. Natamani kama ungenisaidia haya maumivu. Naona kama hii gari haitembei. Sijui inafika saa ngapi hospitali. Jamani, nateseka, nasikia vibaya.
Chantel mpenzi wangu, vumilia. Uchungu ndivyo ambavyo unavyokuwa. Si unaona mama alivyokuwa anatuelekeza pale? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo vumilia. Mimi ninafurahi kwamba unaenda kujifungua.
Wewe unafikiri tu ni rahisi kuweza kuvumilia? Sio rahisi Marco. Yaani hata ungekuwa ni wewe. Wakati mwingine yanapita yanauma, wakati mwingine yanatulia. Marco, mi nikitoka hapa sijui kama nitarudia tena. Nakwambia tena. Yaani nilivyochoka. Yaani nimechoka alafu napata maumivu makali. Sijapata kuona. Na naomba Mungu nijifungue tu salama niweze kurudi nyumbani kwa haraka.
Naelewa mke wangu kwamba yanauma. Naelewa vizuri kabisa. Wala usijali. Yana mwisho haya. Ukishamshika mtoto wako, nakwambia tena, utaona namna utakavyokuwa na furaha. Utaona namna tabasamu katika macho yako litakavyorejea. Najua hakikuwa kipindi kirahisi, lakini tunakaribia kufika mwisho. Mke wangu, usijali, mimi nakuombea kila kitu kiweze kwenda vizuri. Ruthi, nataka nikuulize, mimi ni nani kwako?
Baba.
Kama mimi ni baba yako na ninakupangia kitu hutaki kukifanya, yaani ninachokuambia unakiona kama ni kitu cha upumbavu na bado unasema mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako kweli? Unaweza kumfanyia baba yako hivyo vituko unavyovifanya? Unanidharaulisha kwa majirani, unanifedhehesha, yaani mtoto wangu mwenyewe, lakini vitu anavyovifanya hata mimi mwenyewe sipendezwi navyo. Ni nini hii? Ni tabia gani hii? Kwa nini unafanya hivi? Eh? Mimi sipendezwi kabisa na hii tabia hata kidogo.
Hapana baba. Nisamehe. Nimekosa. Nimekukosea. Najua kwamba hupendi mimi nikitoka na kurudi usiku. Baba, nitajitahidi kujirekebisha na kuthamini na kukuheshimu. Wewe sio kama mama. Angalau unanisikiliza. Baba, naomba nipatie tena nafasi. Nitajitahidi kuyafanya yaliyokuwa ya muhimu.
Ni mara ngapi umeomba msamaha wewe? Ni mara ngapi unarudia kitu kile kile ambacho ulichokiombea msamaha? Unataka mimi nikueleweje? Ni kwamba unanidharau baba yako? Ni kwamba unaniona kama mimi mtoto mwenzio? Ni kwamba unajiona kama hayo mambo unayoyafanya wewe ni mambo mapya ama ni kitu gani? Sikiliza nikwambie Ruthi, hayo mambo unayoyafanya ni mambo ya kitoto na utakuja kujuta, tayari muda umeshakwenda. Unaona kama unamkomoa mama yako ama unanikomoa mimi ama mama yako mdogo, lakini unajikomoa mwenyewe.
Baba, naomba usinifukuze na kunirudisha kwa mama, kwa sababu kule kwa mama huwa sikai kwa amani. Sitaki kukaa na yule baba mwingine, nataka nikae na wewe baba yangu. Nitajirekebisha baba, na kuahidi nitajirekebisha na nitafanya yaliyokuwa mema. Nitajitahidi kufanya mambo mazuri.
Ruthi, kwa mama yako utarudi, kwa sababu mama yako ndio ambaye anaweza kukumanage. Mimi siwezi. Naona yaani hata nikikwambia chochote huwezi kusikiliza. Sio mimi, sio mama yako Nicole. Huna chochote unachokisikiza, hata dada yako amejaribu. We ni mtoto wa aina gani wewe usiyetaka kubadilika eh? Unafikiri tutakaa hapa tukiwa tunakuimbia risala kila wakati? Hapana, hii haiwezi kuwa sawa.